Mambo vipi lakini? Uko vizuri?
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa mchezo wa leo na kuibuka man of the match. Tuambie siri ya hiki ambacho tumekiona katika mchezo wa leo ni nini?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Mimi naona siri kubwa tu kufuata maelekezo ya mwalimu aliyotufundisha mazoezini ndio tukaja kufanya katika mechi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo.
Mmepata ushindi wa magoli matatu. Faisal, nini mwalimu alizungumza na nyinyi?
Mwalimu alizungumza kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Coast siku zote tukicheza nao mchezo unakuwa mgumu sana. Kwa hiyo tu press juu, watafanya makosa, wakifanya makosa tuwaadhibu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu alichotuambia tumekifanya na tumepata matokeo.
Umefunga miongoni mwa magoli mazuri katika matatu ambayo yamefungwa leo hii. Tukumbushe ile moment ilivyokuwa na aina ile ya goli ambayo umefunga.
Moment ilikuwa nzuri kwa sababu nimempokonya defender, nimekaa vizuri, alhamdulillah.
Jibu fupi sana hilo Faisal.
Ndio, si ndio hivyo, kishaelewa.
Kama vile hujachukua tuzo.
Nimechukua tuzo, kishaelewa.
Kitu gani ambacho kilipungua pengine kwenye kipindi cha pili kwa sababu magoli yote tumeyashuhudia mkifunga kwenye kipindi cha kwanza?
Naona tumetengeneza nafasi kipindi cha pili pia, lakini hatujazitumia vizuri. Kwa hiyo ni jumla moja ya mchezo, kwa hiyo ni football ilivyo. Kwa hiyo mnaweza mkapata nafasi mkazitumia vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mkapata nafasi pia msitumie vizuri. Kwa hiyo jumla moja ya football ilivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ahadi yako kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata.
Ha?
Unazungumza nini kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata?
Mchezo unaofuata utakuwa mgumu zaidi ya huu ambao tuliocheza leo. Kwa hiyo tutarudi katika uwanja wa mazoezi ili kufuata mwalimu anataka nini tufanye katika mchezo unaokuja, tufanye vizuri.
Nimeona kati umefunga Pascal Msindo alikuja kukulukia kwa nyuma, alifurahi kweli kweli. Baada ya kupata hii tuzo, Msindo anasemaje? Nimekuona mlikuwa mnazungumza pale.
Sina jema kwake.
Eh?
Hata nifanye nini sina jema.
Anasemaje kwani?
Anasema tuzo nimependelewa.
Anasemaje? Akubali au?
Sasa alikuwa anataka yeye tunzo.
Alikuwa anataka yeye na hajafunga.
Nakwambia.
Shukrani.